Kwamba tumekuwa tukifanya operation mbalimbali za makosa ya uhalifu katika jiji letu la Dodoma. Mji wa Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Tunataka kufagia uhalifu wa aina zote unaoingia hapa mkoani Dodoma. Kwamba tunao uhalifu umeingia wa aina nyingine wa kutumia kampuni za mashine ya kucheza, nasema game. Hizi slots tunavyoziona hapa, kuna kampuni mbalimbali ambazo zimekuwa zikiingia hapa Dodoma za kucheza kamari. Kampuni hizo ni JX Betting Company Limited, kuna kampuni ya Game Show Trading Company na Bonanza na kampuni ya Bonanza. Mashine hizi mnazoziona zinatumia shilingi 200 200, wanacheza 200 200. Lakini mashine mnazoziona zile zinatumia shilingi 500 500. Sasa wanaocheza mashine hizi kwa mashine hizi ni vijana wetu ambao wana nguvu kazi ambayo inatakiwa kuwa kazini. Dodoma kuna fursa nyingi ambazo zimeletwa na serikali za ujenzi wa majengo ya serikali. Unaweza ukafanya kazi kwa kuuza nguvu yako mwenyewe, lakini pia ukafanya kazi ambazo zinakupa kipato. Vijana badala ya kuingia kwenye kufanya kazi kwa kuwapa kipato kwa kuuza nguvu zao, sasa wameamua kuopt kuingia kucheza kamari. Kamari hizi zinazochezwa ni za Kichina. Walioingiza hapa ni Wachina ambao vijana wanacheza toka asubuhi mpaka jioni. Na hizi mnazoona hizi slotting machine mnazoziona zote hizi hazina kibali cha gaming board. Kwa maana nyingine wanaibia serikali, serikali haipati chochote hapa. Lakini kibaya zaidi ni cha kuibia serikali, vijana wetu wanashindwa kusoma, wanaingia kwenye uhalifu kukaba, wanakuja kucheza hapa kwenye slotting machine hizi. Kwa hiyo mashine pamoja na kutokuingiza pato, kutolipa TRA, kuingiza kipato nchini, bado vijana wetu wanatoroka, wanatumika kufanya uhalifu wa kuiba kwa kuingiza kwenye mashine ya kucheza hapa. Lakini kingine wanaingiza kuzifunga mahali ambapo haziruhusiwi, wanafunga kwenye maduka ya biashara ya kawaida, biashara za chakula na biashara nyingine. Mtoto akitumwa sukari, akitumwa soda, anaingia kwenye kucheza game. Sasa huu ni wizi. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba hawa Wachina wanaokuja kuleta mashine hizi wameingia kwa business tourist au business visa ya kuonyesha kwamba wako wanaingia kwenye kampuni ya game, ya show game, lakini badala yake wameingia kwenye Luckwell. Luckwell hii, yani mtu anakuja kwa kampuni moja anabadilika kwenda kwenye kampuni nyingine. Maana nyingine kama hawa game show kama ni limited wanauza kwa Lucky, kwa Wero nani Luckwell. Sasa unapouza maana yake umevunja masharti na mikataba ya kuingia hapa nchini. Kwa hiyo mnaanza kuona sasa hawa Wachina wanakuja kwamba wanakuja ni wawekezaji. Huu sio uwekezaji, ni kama uhalifu. Sasa sambamba na hiyo tumeshakamata mashine 138. Wiki iliyopita tulikamata karibu 77, sasa tumekamata nyingine, nitawaambia kama ifuatavyo. Katika wilaya ya Dodoma, wilaya ya Dodoma wiki iliyopita kama nilivyowaonyesha tulikamata mashine 77 na watuhumiwa 12. Jana usiku tumekamata 62 na watuhumiwa wako hapo mtaona. Lakini kibaya zaidi, vijana wetu wakati wanakamata zile mashine wamepewa rushwa ya shilingi milioni 1. Vijana wetu kwa umahiri na kwa uadilifu mkubwa wamekataa fedha hizo na kuwakamata raia wa Kichina watatu ambao majina yao, mmoja anaitwa Chen Ziang Wen, huyu ni miaka 35, wa pili anaitwa Chen Ji miaka 21, na watatu anaitwa Lin Bibi miaka 30. Hawa wametoa rushwa ya shilingi milioni 1 kwa askari wetu. Naiona milioni 1 vijana wetu akaikataa. Na tulikuwa na wajumbe wa serikali za mtaa waliokuwa wanashuhudia wakati utendaji wetu unafanyika. Hawa baada ya operation ambayo ilikuwa inaendelea, waliamua kukusanya mashine zilikuwa maeneo mbalimbali na kuzitumbukiza kwenye nyumba moja ili polisi wakimaliza misako yao baadaye warudishe kuzitawanya. Tukapata taarifa mahali ambako walikuwa wamezificha, tukaenda tukakamata, na katika ukamataji wakasema msizipeleke, tunaomba tuwape milioni ngapi? 1. Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu, lakini tumpongeza Afande Inspector General Ambaye amekuwa akitupa maelekezo ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba vijana wetu wawe waadilifu, na maelekezo yake kwa kweli vijana hawa wameyatendea haki. Kwa hiyo tuwaase wananchi wale ambao wana image mbaya kwamba polisi ni wala rushwa, tuna vijana waadilifu wanaweza kufanya kazi kwa uaminifu na kazi yao ikaonekana. Mmoja wapo ni wa vijana hawa walikuwa kiongozwa na Inspector Antoine Ntirungika, na walikuwa na vijana wanne, na kwa kadi kutokana na kadi uliyoiona hawazawadiwa shilingi 50,000 kila mmoja kwa kazi yao nzuri ambayo wameifanya. Tukio la pili tunaendelea kuambia, kwa mfano hizi za mashine ambazo zimetumika katika zimetumika ambazo tumezikamata. Mfano wilaya ya Chamwino tumekamata mashine 12 na watuhumiwa 9. Wilaya ya Mpwapwa kwa maana ya Kongwa tumekamata Mpwapwa tumekamata 9 na watuhumiwa 7. Wilaya ya Kongwa tumekamata jumla mashine 36 na watuhumiwa 6. Wilaya ya Bahi tumekamata mashine 4 na watuhumiwa 3. Sambamba na hii mtaona pia kuna wizi umetokea kule Kilimanjaro. Wizi umetokea, mtaona yale mafurushi mnayoona pale. Kuna wezi wameiba kutoka Kilimanjaro, wamepita Arusha, wamekuja Manyara, walipokuja Dodoma kwetu tumewakamata. Vile vifaa mnaviona ni vya utalii. Kuna fimbo za kupanda milima, makoti na vitu vyote vya kuzuia baridi. Vilikuwa vinachepushwa hapa kwenda Singida, lakini tumewatia mbaroni wakitokea kwenye gari ya Machame. Sasa hivi wako mbaroni, tunakusudia warudishwe kule Moshi. Sasa nachoweza kusema Gaming Board itusaidie. Hii ni sampling mnayoiona ndogo ya mji ambao tunaanza, mji mkuu wa Dodoma. Miji mingine mikubwa kama Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, haya yako mangapi? Ni mengi sana. Sasa vijana wa namna hiyo kiingia kwenye ukamali namna hii wasifanye kazi, tutakuwa na nguvu kazi ambayo tutakuwa na taifa moja la hovyo ambalo halifanyi kazi na wajiingize kwenye vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waandishi wa habari, mtusaidie kuhakikisha kwamba mnatoa elimu mnapoona matukio ya namna hii hayatupeleki taifa letu mahali pazuri, badala yake yanapeleka vijana kuingia kwenye ukabaji, wizi na ukapuaji wa maeneo mbalimbali kwenye mali wa wananchi ambao ni wananchi halali, ambao ni wema, ambao wanaingizwa kwenye matukio ya uhalifu. Sasa tutakwenda kimoja kimoja mwanze kuona hapa. Hizi ndizo sorting kwa Kilimanjaro, amepita Arusha, amepita Manyara, anakuja kwetu. Yalikuwa yanachemshwa kwenda Singida. Yalikuja na gari ya Machame. Lakini bahati nzuri vijana wetu wakayanasa kwenye vizuizi, kwenye point zetu za vizuizi barabarani. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri, tumeokoa mali kubwa ambayo inaleta utalii, inaleta uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Naona mabangi haya yote haya yanaharibu nguvu kazi ya vijana wetu kujiingiza. Hizi unaona haya ndio misokoto, hizi ni lizira za kusokotea za kuvutia, hizi inaitwa lizira. Hizi ndio zinaitwa kete. Visu hivi wanatumika katika kukatia na wakati mwingine vinatumika katika kujeruhi pia, kwa sababu wanaofanya biashara hii akili zao zinabadilika, wanaanza kuingia kwenye uhalifu, wanaanza kujeruhi wakafanya. Kwa hivyo visu wanakuwa navyo kwenye miili yao, wanatumia ukaba, wanatumika kunyang'anya kwa kutumia visu hivi. Mashine hizi vijana wanashinda kwenye vijiwe toka asubuhi mpaka jioni. Mashine hizi mnaona ziko ngapi? Ziko nyingi sana. Hawa wanakaba, wananyang'anya mikoba, wanachukua pesa, wanakuja kucheza toka asubuhi mpaka jioni. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna Luckwell zimeingia wiki hii. Wakati tunakamata hizi, baadhi yake hizi hazikuwepo na hizi hazina gaming board charter, hazijathibitishwa na watu wa gaming board. Kwa hiyo nazo zinatumia shilingi 500 500. Kwa huu nao ni uhalifu. Kwa hiyo tukiruhusu vijana kukaa namna hiyo kwenye vijiwe na kufanya uhalifu itakuwa ni shida. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unavyoona, hao wote ni vijana waliokutwa wakichezesha hivi. Hao unaona wamekutwa wote kwenye hii biashara hii. Hatuwezi kuwa na jamii ya Watanzania wanaoingia kwenye